Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapopenda unawasha moto. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 mstari wa 49. Nimekuja kuleta moto duniani, tena natamani sana uanze kuwaka. Andrew McCheyne alisema, yote Yesu aliyoyafanya ni ufunuo wa upendo wake. Ninapoelekea Bethlehem naona upendo ulomwilishwa. Nikifuatilia nyayo zake alivyoenda akitenda mema, naona upendo ukifanya kazi. Nilipotembelea nyumba ya Betania, niliona upendo ukihurumia. Niliposimama karibu na kaburi la Lazaro, niliona upendo ukilia. Getsemani niliona upendo ukihuzunika. Nilipopitia Kalvari, niliona upendo ukiteseka. Maisha yake yote ni ufunuo wa fumbo la thamani la upendo wake wa kina na wa ajabu. Mwisho wa kunukuu. Pesa itanunua mbwa, lakini kinachomfanya mbwa atingishe mkia ni upendo. Kupenda ni kuwasha moto. Moto wa Pentekoste unasema yote, kadiri ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3. Mungu Baba alitupenda akatumia Roho Mtakatifu, Roho wa upendo. Mungu Mwana alitupenda akatumia Roho Mtakatifu. Ukiutoa upendo duniani, dunia inakuwa kama kaburi. Kusema kweli, Yesu amewasha moto duniani. Kwanza, ujumbe wa Injili ni ujumbe wa upendo. Kupenda ni kama kukalia msumari, lazima usimame ufanye kitu fulani. Pili, ujumbe wa Injili unamsafisha msikilizaji kama moto unavyoondoa takataka kutoka kwenye metali. Pale palipo na moto wa upendo, moto huo uchochewe, usipoe. Papa Francis katika kitabu chake Furaha ya Upendo aliandika, ninakumbuka msemo wa zamani kwamba maji yaliyotulia hayasongi mbele na hayafai kitu. Kama katika miaka ya kwanza ya ndoa hisia za upendo za wanandoa zinatulia, upendo hupoteza moto ambao unapaswa kuwa nguvu inayousukuma kwenda mbele. Upendo ni nguvu. Upendo si nguvu tu katika ndoa, hata katika mahusiano na maadui. Upendo ndiyo nguvu ya pekee inayoweza kumbadili adui akawa rafiki. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Yesu kuwasha moto kunaweza kuwa na maana gani zaidi? Namna gani unawasha moto kwa kupenda? Ni zipi sura za upendo wa Yesu? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie tulipo tuwashe moto wa upendo. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapopenda unawasha moto. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.